Mwanangu, inabidi uende mjini ukajifunze kushona.
Mama, mimi kukaa mbali na nyinyi siwezi.
Kwani unaenda kukaa miaka mingapi huko? Utakuwa unarudi nyumbani?
Hata kama itakuwepo simalizi mwaka, ila mimi kwa kutoka hapa kwenda huko siendi. Alafu nyinyi kuacheni peke yenu, mimi sitoki. Hata kama nikirudi, ila mimi siwezi kukaa mbali na nyinyi.
Yeye unatakaje?
Unitafutie fundi hapa hapa nishone.
Kuna mafundi hapa ambao anajua kushona?
Ndiyo hapo.
Kama nani?
Mbona watu wengi tu.
Mimi sioni mafundi hapa. Mafundi wako mjini, nimesema nenda mjini kajifunze kushona. Hapa kijijini kuna mafundi hapa. Shona skani ya kila siku. Mtindo mmoja huo kila siku. Ukienda mwanangu mjini kushona, ukirudi hapa na wakanyagia wote mafundi wa hapa kijijini. Sasa mimi nimekwambia hivi, nenda mjini kashone.
Nishakwambia mama siendi.
Unanielewa wewe?
Nishakwambia siendi huko mjini, na kama vipi hata huyo fundi wenyewe usinitafutie tu, nimegaidi hata kushona kwenyewe.
Ndivyo mpenzi wangu, nataka nikufanyie vitu vizuri sana.
Nitafurahi.
Kweli?
Ndiyo.
Tena mwaka huu nataka nipambane kulima ufuta. Tujenge banda tukae sehemu ya wawili, yani wawili zetu kabisa.
Unaonaje hilo shamba tukishirikiana wote?
Tunashirikianaje wakati bado sijakuoa?
Mimi nitakuwa natoka nyumbani na kuja shambani na kuja kukusaidia wewe kulima.
Kweli?
Ndiyo.
Ndio kitu ambacho nakupendea wewe. Yaani una mawazo mazuri kweli. Hali bado hatujakaa kwenye ndoa. Je, tukikaa kwenye ndoa tutajenga gorofa sio muda mrefu.
Ndiyo.
Unanifurahisha sana mpenzi wangu. Ndio kitu ambacho nakupendea wewe. Alafu sasa sio siku unakuja kunisaliti. Nitakuua. Oh.
Ila na mimi haitatokea siku hiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Ikitokea?
Si ndio utaniua?
Ina maana wewe unataka nikuue sio?
Kwa ajili yako lakini. Lakini nyumbani mama ameniambia nitoke nje hapa. Tunataka kunipeleka kijiji jirani niende nikashone. Asi usikilize basi. Ila mimi nyumbani nimekataa kwenda kwa ajili yako.
Hapo sawa.
Yaani jinsi ninavyokupenda kusema nikuache mimi hapa peke yako. Moyo huo sina.
Sasa hapo tu uliposema unataka kutoka kwenda kijiji jirani kwenda kushona. Unajua moyo ulifanyaje? Ulihangaika bila ngozi ungedondoka.
Unapenda matani wewe.
Sio matani, nakwambia ukweli. Sasa unajua jinsi gani nakupenda. Unajua kabisa siwezi kufanya chochote kwa ajili yako.
Haya.
Mpenzi wangu, nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kuna kitu nataka nikufanyie kama surprise. Achana naye atakuumiza kichwa. Kama surprise.
Ila yule rafiki yake kaka ujue.
Kwa hiyo
Alafu kaka mkali.
kwa unaogopa sio?
Ndiyo namuogopa kakaangu. Tutaongea baadaye. Mimi sijui kwa nikuache. Nakupenda lakini usinifikirie vibaya.
Poa, nenda.
Aya.
Hapo nimeridhika. Baki ungeondoka hivi hivi ningekuwa na kinyongo.
Aya, mimi naondoka.
Fresh, haina shida. Baadaye.
Hivi dada, mama amekaa amezungumza na wewe uende mjini ukafanye kazi ya kushona, ila unaonekana unapingana naye kabisa. Hivi tatizo ni nini dada?
Kwanza, yani jambo la kwanza mimi kukaa mbali na wazazi wangu siwezi.
Dada, kwenye kutafuta itakiwa uweke ukaribu na mama yako. Wewe unatakiwa utoke uende ukapambane huko ili uje kuwa fundi mzuri hapa kijijini dada.
Mimi nimeongea naye mama.
Anitafutie fundi hapa hapa nishone.
Sawa, mafundi hapa wapo. Ila mafundi wa hapa wengi hawana ufanisi wa hali ya juu kama huko mjini. Inatakiwa utoke uende ukajifunze huko, utajifunza vitu vingi dada. Hivi wewe fundi hapa kijijini utafika mbali kweli dada?
Ndiyo nitafika, sasa nisifike kwa nini? Wao wametoka hapa wameenda kujifundishia kushona mjini. Sasa mimi ndo nitatoka mimi kwenda kwa wao wanifundishe mimi kushona ili na mimi nijue kushona. Sasa hapo tatizo ni.
Dada, akili yako umeipeleka mbali sana. Kwa wakati ulionao wewe sasa hivi, inatakiwa uanze kutengeneza maisha yako. Sio kukaa kutegemea hivi vya kina baba. Hawa wamepambana, wametafuta vya kwao. Inatakiwa na wewe utoke ukajifunze huko ili mwanao akizaliwa aje kulisi cha kwako. Dada, mimi nakuomba tu kistaarabu, wewe toka tu uende ukafanye huko kwa mjini. Bora ukubaliane na alichokuambia mama.
Yaani kaka, mimi nasema hivi hata nikijifundisha kwa wao, yaani naweza nikatoboa na mimi nikawa fundi mkubwa kupitia mgongoni kwa wao.
Sasa nadhani unataka kupingana na mimi. Nadhani alichokuelekeza mama hautaki kukisikiliza, si ndo maana yake?
Hapana, sio hivyo. Ila mimi kwa kutoka hapa siwezi kutoka.
Ndio inaonyesha hutaki kusikiliza alichokuambia mama, na mimi kama kaka yako hutaki kunisikiliza. Kwa hiyo utaenda mjini uendi?
Siendi.
Utaenda mjini uendi?
Siendi.
Wewe unajifanya jeuri eh? Unanijibu jeuri mimi? Wewe utake usitake utaenda kushona mjini.
Siendi.
Mbona pana vurugu na kelele nyingi, kuna nini?
Huyu mwanao mpumbavu hataki kunielewa mimi. Mimi naongea kaka yake hapa aende akafanye kazi mjini ya kushona, hataki kunisikiliza mimi huyu.
Kwani hutaki kumsikiliza kakako? Hebu sogea kwanza. Kwa nini hutaki kumsikiliza kaka yako? Anachokuambia ni cha msingi mwanangu.
Wewe kuna nini hapa jamani? Mbona kuna kelele sana? Nini? Wewe vipi? Kuna nini?
Amenipiga.
We, amekupiga kwa sababu gani?
Mwanao mjinga huyu mama. Anang'ang'anikiza akae ashone hapa kijijini, kuna mafundi wa kumfundisha hapa kijijini huyu.
Mwanangu Mwajei, hivi vitu vyote unavyoviona hivi tumetafuta sisi wazazi wako. Kwa hiyo na wewe tunakuandaa ili utafute vya kwako, na wewe baadaye utakuwa na familia yako wakutegemee. Kwa hiyo anachokuambia mama yako, anachokuambia kaka yako, hicho ni kitu cha msingi. Tafadhali nenda huko unakoambiwa kwenda.
Mimi kutoka hapa kwenda kukaa mbali na wazazi wangu siwezi, nishasema sitoki.
Mama unamsikia huyu?
Mimi namsikia.
Unamsikia jeuri zake baba, unamsikia jeuri zake huyu?
Ataelewa, ataelewa ni huku kutoka huku, maana anakwenda kufikiria haya tuliyomwambia.
Mniachie mimi nitamnyoosha.
Basi kaka, unayo kazi za kufanya juu ya kumwelimisha dadako ili aweze kukubali.
Basi.
Itakuwa vizuri.
Lakini tu baba, usije mkanichukia mkaniona mimi mbaya.
Na sisi kama wazazi sisi tunakupa mwendelezo. Kaa na dadako mwelekeze.
Sawa baba, msije mkanilaumu mkaniona mbaya.
Oya, sikiliza. Siku ile nimekufumania pale sijaongea chochote. Umeelewa? Lakini bado naona unaendelea ile tabia. Kwa nini unaendelea kumfuatilia dada yetu? Hivi unataka uelekezwe mara ngapi? Au unataka uambiwe kitu gani? Wewe uwezo wako ni wa tani 2. Umeelewa? Alafu sasa unafakamia mzigo wa kilo 15 au tani 15.
Mbona unapenda kuingilia vitu visivyokuhusu?
Mimi
Wewe au wewe ndio unamtaka yule, si ndio?
yaani wewe wakunijibu hivyo mimi? Yaani dada yangu unamchukua, alafu pili wewe sikiliza.
Nisikujibu hivyo wewe naye.
Sikiliza, umeelewa? Kwanza wewe ukijiangalia jinsi ulivyo au endani, umeelewa? Au fanani kwa na dada yetu sisi. Yaani kidogo alau ungekuwa na maisha mazuri. Lakini hivi ulivyo, jiangalie. Uwezo wako ni kubeba tani 2. Umeelewa? Unafakamia mzigo wa tani 15, utaumia.
Sasa dogo, nimekuita hapa nina shida.
Shida gani?
Mwajesi unamjua?
Mwajei. Mwajei kwanza liboa.
Huyo huyo dogo. Sasa shida yangu ukaniitie. Na ukifanikiwa hiyo na zawadi yako nitakugea 500 ukatumia kesho shuleni, sawa?
Hilo limeisha.
Wewe mimi si unakubali wewe dogo janja. Kanisaidie, kaniitie, mwambie nikute hapa hapa.
Sawa, nakukuta.
Chapu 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 chapu.
Poa.
Mimi mwenzio bado nakupenda. Nakuhitaji sana mamangu. Kwa nini lakini unaniumiza hivyo?
Sina muda wa kuishi na wewe.
Mwajei, usinifanyie hivyo. Mwajei, unanikosea.
Na ukosea kuvua nguo.
Sio kama nakulazimisha.
Ila
Ila yani wewe, yani kwa wanaume wa kijijini au kwa mazingira ya wanaume wa kijijini kwa hapa hayupo zaidi yangu mimi.
yupo, ila sikupendi.
Hivi nikuulize kitu Mwajei.
Uliza.
Mwanaume gani zaidi yangu mimi hapa kijijini?
Jalafi ndo nilompenda na sina mwingine zaidi yake yeye.
Jarafi?
Huyo huyo.
Hatari kweli. Hivi Jarafi wewe atakupa nini? Jarafi hana kitu chochote. Angalia kwanza mazingira ya kwao. Kuna nini? Hata kugea kitu gani? Sipo tu wewe ndo kukugea matatizo.
Sikiliza nikwambie. Huyo Jalafi sijampendea sijui hali yake ngumu. Sijampendea sijui kufenyeje, na mabosi kama nyinyi ndo nimekuoneni kama hivyo. Wewe sikupendi. Nilompenda Jalafi ndo nilomweka moyoni mwangu. Upo? Niache niwe na mpenzi wangu Jalafi, sina mwingine zaidi ya huyo. Upo?
Ah.
Na ukome kunifuatilia fuatilia.
Mwajei, usinifanyie hivyo mama.
Niache. Nimekuambia ukome kunifuatilia. Achana na maisha yangu.
Alafu hizo unashindwa hata kutengenezea vizuri jamani.
Asi ndo nitengeze basi.
Haraka haraka. Ah, nikwambie kitu. Baadaye na zawadi yako nimekuandalia, nitakuletea au uje kuchukua nyumbani baadaye.
Kwenye muda saa ngapi?
Kama saa 12, sababu saa moja moja kuna sehemu nataka niende.
Ila kutembea kwako kwa jioni sina tamani nako.
Unahisi nini? Au unaona kama kuna tatizo kutembea usiku?
Kutembea kwako kwa jioni sina tamani nako.
Hivi una wasiwasi na mimi?
Ndiyo.
Umeanza. Sasa kitu gani unanihofilia?
Amechelewagi.
Mbona mimi nakuamini?
Ila mimi sikuamini sana.
Uniamini sana.
Utembeaji wako wa jioni.
Mbona mimi nakuamini sana? Jiamini, wewe ndio mpenzi wangu, hakuna mwingine.
Sawa.
Siwezi nikakusaliti. Yaani wewe labda ndio unisaliti mimi. Ila
Haitakuja kutokea.
Kweli.
Nakupenda sana ndo maana.
Poa, ila nikukumbushe kitu.
Kitu gani?
Usisahau kama nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli.
Oya. Hey, yaani ndio umejichanganya kweli. Oya, mshikaji wenyewe ndio huyo hapa huyo.
Ndio huyu mpumbavu huyu.
Ndio huyu.
Wewe kijana, unaweza kuniambia na dada yangu mlikuwa mnazungumza nini hapa?
Hebu niache.
Ah, ulikuwa na mazungumzo gani na dada yangu? Wewe sina kuuliza.
Blaza. Kwani hujui kama yule ni mpenzi wangu?
Mpenzi wako?
Yaani unajimaliza mbele ya kaka yake.
Wewe mpumbavu wewe.
Yale hizi ndio dharau hizi.
Unaweza kuwa mpenzi wako yule?
Kwani kuna tofauti gani? Au kuna nini tatizo mpaka mimi akashindwa kuwa mpenzi wangu?
Wewe, kwa wewe unavyojiona unafanana kuwa na yule? Hebu jiangalie kwanza. Wewe unafanana kuwa na yule kweli? Afu kijana, wewe kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa kweli? Hebu jiangalie kwanza mazingira yako wewe unavyoishi. Unafanana kuwa na yule kweli? Hata kwa muonekano wa nje, ukimwangalia yule hana thamani ya kuwa na wewe. Na wewe huna thamani ya kuishi naye yule.
Alafu sasa umesikia? Unajua mimi kuna siku fulani hawa nishakukuta. Nimekuta yani live kabisa. Tena mimi nikajua kama ataogopa, hatarudia tena. Hivi tena leo wakurudia wewe, wakurudia tena wewe. Yaani siku nilikuacha. Umeona? Hivi
Sasa unaongea sana ndio mwenye dada?
Mimi sio mwenye dada. Ila sasa inaniuma. Umeelewa? Mimi inaniuma kuona dada wa rafiki yangu anafanya masuala ya kipumbavu. Umeona? Yule pale ibidi akashone. Umeelewa?
Wazazi wanatumia gharama nyingi sana kumhudumia yule nani, kumhudumia yule sister wetu. Alafu wewe unakuja hivi, yani kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi tu unamkumbatia. Oya, jiangalie. Umeelewa? Alafu sasa
Wewe kijana, naomba unisikilize. Ole wako nikuona umesimama naye tena. Ole wako nikikuona umesimama naye tena, kitu ambacho nitakufanyia utanijua mimi ni nani.
Oya, bro, sikiliza. Mimi hapa hii sura unayoiona hii hapa hii. Ukija kuiona tena na nikaja kukufumania tena na yule sister wetu yule pale yule, nitaja kuja kukufanya.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Salama za saizi mama.
Salama. Nimekuja kukupa taarifa ni kuhusu Jarafi. Mwambie Jarafi sitaki amfuatilie mwanangu. Mwanangu nataka nimpeleke mjini akajiendeleze, yani nataka nimpeleke akajifunze kushona. Lakini inaonekana mwanangu mimi anielewe kupitia Jarafi. Anamdanganya sana Jarafi. Sipendi nikosane na watu. Kila nikimuelekeza ananiambia mama, nitafutie mafundi hapa hapa kijijini. Sasa mimi sipendi mafundi hapa kijijini. Sababu kwanza hawajui kushona. Sio kama nitakavyokuja tena hapa, kama nitakuja kama nilivyokuja leo. Yaani nitakuja kivingine.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa sana.
Umenielewa vizuri eh?
Kabisa.
Basi kama umenielewa mimi nashukuru. Kwa heri.
Ah, sawa.
Halima! Halima!
Habari?
Nzuri.
Shikamoo.
Malawi. Za nyumbani kwenu.
Salama.
Halima, kilichonileta hapa, mwambie kaka yako aache kufuatilia Mwajei.
Be.
Umenielewa?
Mapenzi ni ya wawili. Muachie, hayawahusu.
Halima, eti hayawahusu. Hivi wewe huwezi kujiangalia? Eh? Hamujiangalie jinsi mlivyo nyinyi? Hivi familia yenu inastahili kumuoa Mwajei? Mwajei anataka muoe kaka yangu mimi. Ndio anastahili kumuoa. Sio huyo kaka yako. Umenielewa wewe? Kaa chini, muwaze. Inatokea leo Mwajei anaoma. Unampeleka hospitali. Mnaweza kumhudumia nyinyi? Eh? Mnaweza mkamsaidia? Hauoni hata aibu? Mna nini nyinyi? Mna kitu gani cha kukaa na Mwajei? Mwajei ni mtu mkubwa, kwao ni familia kubwa. Hawamtaki maskini, umenielewa wewe? Kaa chini na kaka yako. Mkae mlifikiria hilo na kuja kuambia Mwajei ni wifi yake mimi, sio wewe.
Kanga na kololo nzuri nani? Weka jenga nyumba ya bati nzuri nani? Nzuri kanga, kanga na kololo nzuri nani? Kanga, kanga na kololo mzuri nani? Kanga na kololo mzuri nani?
Nzuri kanga.
Awe kanga na kololo mzuri nani?
Nzuri kanga.
Awe kanga na kololo mzuri nani?
Nzuri kanga.
Karibu sana ndugu yangu nikusaidie. Hapa ndo umefika kwa mtoto wa Kimakonde Mr. Kunyokonya. Umenisikia ndugu yangu?
Ndiyo mkuu.
Tatizo lako ni ndogo sana. Wewe kuna dada anakusumbua. Nakusaidia. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Mimi sio kama waganga wengine. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Nataka nikuonyeshe kitu kilichokuwepo sahihi. Naomba angalia kwenye haya maji ili yule dada anayekusumbua umuone live. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Huyu sio?
Huyo huyo mkuu.
Hatari wewe. Hatari wewe. Oh,
Naomba unisaidie.
Hapana unihika kwa mwana wa Chimakonde. Nangu pano kunyokonya mwana wa Chimakonde. Unayane ndugu langu. Huyo unabishana naye ni mtu hatari sana. Inatakiwa tupulize tuangalie njia zote nne zifunguke ndipo nikusaidie. Sawa ndugu yangu?
Nisaidie mkuu.
Nitakupatia dawa. Hii dawa utahakikisha wakati anakwenda kisimani utakwenda kuchomeka upande wake wa kushoto, mguu wake wa kushoto utakwenda kuchomeka. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Usiharibu masharti. Wakati wa machweo jioni, namaanisha wakati anakwenda kisimani utakwenda kuchomeka mguu wake wa kushoto. Umenisikia?
Nimekuelewa.
Na ukikosea utageuka kuku mweupe. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na ukikosea hapa usije tena. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Hatari bibi we, hatari we, Hakikisha unapotoka hapa usigeuke nyuma, na yoyote utakutana naye usiongee naye hata akikusemesha. Umesikia ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Lakini kabla hujaondoka inatakiwa utoe sadaka, utie humu ili wazee wakubali vizuri tiba yako. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio. Weka.
Weka mo, weka mo. Unaweza kuondoka. Kanga na kololo mzuri nani? Aye, kanga na kololo mzuri nani? Uwe kanga na kololo mzuri nani?
Wazee wangu, mimi nimekuja, kuna taarifa nimeleta kwenu. Kijana wangu katika tembea tembea yake alibahatika kuonana na huyu binti yenu. Hivyo alichokuja kuniambia ni kwamba wameonana na wakazungumza angalau kwa uchache, hivyo kuna hatua wamefikia. Kwa hiyo yeye akaja kwangu akaniambia, baba mdogo, naomba uende kwa mzee ukatoe taarifa kwamba yule binti mimi namhitaji. Kwamba mwanangu haina shida. Kwa hiyo mimi kama mzee ndo nimesimama imara kwa jambo hili, nikuja kuzungumza nanyi wazee wenzangu kwamba huyo binti yenu kijana wangu ndo hivyo amemuona na anahitaji kufunga naye maisha.
Umesikia mke wangu?
Ila amuoni kama tunataka tumuingilie kwenye maamuzi yake.
Mke wangu, hapana. Ndoa ya binti yetu kwa kawaida tunayeandaa sisi wazazi, mimi na wewe mke wangu. Sisi tukishakubaliana basi binti yetu inshallah atafuata tu maelezo yetu.
Kwa maana unataka kuniambia walishawahi kuonana?
Swala la kuonana walishawahi kuonana, na ndio maana akaja kuniambia kwamba mimi nifike hapa. Kwa hiyo niseme kwa hilo wala halina tatizo, wenyewe walishawahi kuonana.
Mimi nimesikia, maana watoto wa siku hizi hawachelewi kugeuka. Utasikia oh, wazazi wamenilazimisha, oh, wazazi sijui wamefanya hivi, na ndio maana mimi nakuwa sijaamini. Sasa kwa vile wamesema kusema kwamba wao wenyewe wameshaonana, basi mimi nakusikiliza wewe.
Sawa,
Basi sawa, mimi ngoja niwaacheni. Niwaacheni na niseme nategemea taarifa nzuri kutoka kwenu, na taarifa itakavyokuwa mzuri na ndivyo maandalizi yatakavyoenda vizuri, na hata mambo mengine yote. Hiyo siku kila kitu kitakaa vizuri. Hili niliache kwenu na natarajia mtaniletea taarifa iliyokuwa mzuri.
haina shida, haina shida.
Basi sawa, mimi ngoja niwaacheni ili muendelee kufanya mjadala wa pamoja ili tujue tamati ya hili jambo. Basi niwatakieni kila la heri bwana.
Amin.
Haya, asante sana.
Haya, safari njema.
Haya mama. Asante.
Ehe, afadhali nimekuona. Tuition umeifanya haijaenda vizuri kuanzia wewe. We vipi? Mbona una hata habari? Tunakusema baba unataka kunipiga, nimekukosea nini? Sikiliza, mwambie kakako Jarafi achane na dada yangu. Walivyokatongozana mimi nilikuwepo.
Utajijua mwenyewe.
Eti tujinyoko nyokoko, wewe mtoto wewe. Usione familia yenu imepaa juu, afu sisi ya kwetu sisi ndio ipo chini, nitakuja nikakufanya kitu kibaya.
Alafu sikiliza, nyinyi mpo kwenye hali ya chini, sisi tupo kwenye hali ya juu. Hamuoni utofauti? Afu mbona mnamkosesha dada yangu mimi furaha? Mnataka asiishi? Nataka aikoseshe furaha yake kumwaza kaka yako wewe. Alafu sikiliza, unapoongea na mimi acha hizo dharau zako. Dharau zako kafanyie huko kwenu, umesikia wewe?
Alafu kwanza sikia nikwambie, wewe mtoto mdogo mambo ya kubwa yanakuhusu nini? Hayakuhusu, waachie wenyewe, umeelewa? Ya kokota yakuta. Mbona mimi siyaingilii?
Sikiliza, dada yangu anataka kuolewa na familia ya kitajiri ya kufanana na sisi, sio nyinyi mafukara, umesikia? Kaambia huyo kaka yako.
Waachie wakubwa, hayakuhusu, umenielewa sijui?
Hata asiwe nihusu, atanihusu tu.
Sasa ndio usubiri ya kwako. Mbona hajaje dada yako kuja kuniambia unakuja wewe? Wewe kama nani?
Mimi kama binadamu.
Eti wewe kama binadamu, kirusi tu kimoja wewe.
Wewe nani?
Binadamu.
Na mimi binadamu.
Eti binanyoko. Tena nakwambia kwa mara ya mwisho, wewe mwisho na mwanzo kunifuatilia muone. Eti tunasimamisha baba nyoko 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 kaka yako sijui fanyaje fanyaje wewe. Mbona nini koma hapo?
Kawagosi mmoja wewe.
Na sisi tunaona faraja kubwa kuolewa na mtoto wa bwana huyu. Sio mke wangu?
Hivyo hivyo.
Mwanaume mwenyewe ni nani?
Umeshaongea naye, mmeshakaa naye, mmekubaliana. Huyo bwana alipokuja kutuambia sisi, wakati nyinyi wenyewe mmeshakubaliana.
Mimi simfahamu mtu huyo.
Kwa hiyo utaolewa naye au utaki? Si nimesema akuoe. Naye anakujua, hawezi kuongopa mzee yule, ana heshima zake.
Ila baba, mimi sinasema ukweli kama simfahamu.
Haya, sasa ili hoja ya kuolewa hii, wewe unasemaje? Anataka kuoe wewe.
Mimi sitaki kuolewa.
Mwajei, mbona unapenda sana kubishana na wazazi wako kwa sababu gani? Wewe unakuwa mbishi muda wote. Mbona kaka yako hayupo hivyo? Kwa nini?
Hivi mama, mara ya kwanza mliniambia niende nikashone. Nimekataa swala kwenda kushona. Sasa hivi mnanitafutia mwanaume kusema nataka kuniolewe naye. Mimi sitaki.
Huyo mwanaume si umeonana naye wewe mwenyewe?
Nishakwambia nisimfahamu na simjui.
Kwa maana yule mzee sasa ametuongopea hapa. Usituchanganye wewe.
Mke wangu, wala usina, huyo mwanaume wewe atakuoa, utake usitake, utaolewa naye.
Siwezi kuolewa na mwanaume nisiyomtaka baba. Mimi kuna mwanaume wangu anataka kuja kunitolea ile barua. Karibuni tu hivi atakuja na mtamuona. Ila kwa mwanaume wenu yeye simtaki.
Unamwona mwanao? Ndio maana nampenda sana kijana wangu huyu, mimi ndio nempenda huyu binti yako msumbufu. Unamuelewesha, unamuelimishaje huyu?
Kwa maana wewe sio binti yako.
Mimi huyu na mashaka, mimi nampenda mwanangu huyu. Kaa naye, uongee naye.
Wifi, nyumbani mimi sina hata amani.
Kwa nini hauna amani?
Wamenitafutia mwanaume ambaye mimi simpendi na wananilazimisha niolewe naye. Ila mimi sipo ridhaa kuwa na huyo mwanamume. Na kuomba wifi ukae na Jarafi uongee naye kwa mimi nampenda, nipo ridhaa kufanya lolote lile.
Wazazi wako hawampendi Jarafi na wamekutafutia mchumba mwingine. Wewe huyo mchumba haumpendi. Hivi hauoni kama hapo ndugu yangu unanitafutia matatizo?
Hapana wifi, na kuomba unisaidie. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile. Nipo tayari nihame katika hiki kijiji niende nikakae kwenye kijiji kingine. Na kuomba wifi asiniumize.
Sawa, nitaongea naye.
Sawa wifi, fanya hivyo.
Ah, sawa.
Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana juu ya sisi wanaume kuoa kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Hivyo nitafurahi sana kusikia hilo neno.
Nitashukuru mjomba.
Ndiyo.
Na pia wewe ndio mtu ambaye namtegemea tofauti na watu wote.
Ndiyo.
Na ndio maana hili swala nikakufikishia wewe. Ni kweli mjomba. Mimi nimefanya mpango na tumeelewana kabisa na yule msichana. Ananipenda nampenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Pia nitakuwa na nguvu kubwa au ninayo nguvu kubwa ya kukuunga mkono. Pia nikushauri jambo, kwa sababu familia yenyewe kwanza ambayo tunaiendea iko juu, na kutokana na hali ya sisi, hali yetu ni ya chini, tujitahidi sana.
Kuhusu hilo mjomba usijali. Ni vitu vya kawaida sana.
Ndio.
Unajua mapenzi na mambo ya maisha hayahusiani.
Ni kweli.
Sawa. Mimi na yeye ndio tumependana. Kwa kila kitu kitakaa sawa.
Basi nitashukuru sana mjomba wangu.
Au si?
Kabisa. Mimi nawe tuko pamoja.
Usijali mjomba.
Mimi ndo mama yako nilobaki.
Najua na wewe ndio msaada wangu mimi.
Kabisa.
Basi sawa, mimi sijafika kuchelewa sana.
Ndio.
Ngoja nikuache. Nataka niwahi kwanza kwenye kazi zangu.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri, na mimi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Basi haina shida mjomba.
Amen.
Karibu kiti bibi.
Nakaa katikati hapa.